Ni matumaini yangu mzima wa afya, mtazamaji wa MCL Magazetini. Kama ilivyo utamaduni wetu, leo hii siku ya Ijumaa ya tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2017 tupo na kipindi chetu cha MCL Magazetini, na leo tutakuwa na uchambuzi wa magazeti matatu, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga, na tuanze na gazeti la Mwananchi. Hapa niko na mhariri wa habari msaidizi wa gazeti la Mwananchi, Esther Mvungi, ambaye atatupa kwa dondoo kile ambacho wamemwandalia msomaji.
Katika gazeti la Mwananchi kuna uchambuzi wa kina umefanyika kuhusu misukosuko ambayo vyama vya siasa vinapitia hasa hivi vya upinzani. Tuna habari nyingine ambayo inazungumzia baada ya wakurugenzi na mameneja wa NSSF kuondolewa kazini. Sasa umefanyika uchambuzi, watu wanazungumzia kuhusu aliyekuwa kiongozi wa shirika hilo Dr. Ramadhan Dau. Tuna habari nyingine kwamba Lowassa jana alikwenda ofisi ya DCI ikiwa ni mara ya tatu. Ameelezwa nini na ametakiwa kufanya nini? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi kujua hayo. Katika michezo kulikuwa na habari ambayo wengi iliwagusa, mchezo kati ya Everton na Gor Mahia. Sasa kujua nini kiliendelea zaidi ya mabao na ushindi, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi.
Naam, baada ya kuangalia gazeti la Mwananchi, na sasa tugeukie gazeti la Thecitizen. Louis Columbia ambaye ni mwandishi wa habari wa gazeti hili, yeye anatupa kwa ufupi yale ambayo wamemwandalia msomaji kwa siku ya leo.
Gazeti la Thecitizen kama ilivyo kawaida linapambwa na habari motomoto, na miongoni mwa habari kubwa ambazo zinapamba gazeti la Thecitizen leo ni pamoja na kujiuzulu kwa mjumbe wa bodi ya ACACIA Balozi Juma Mwapachu, ambapo gazeti la Thecitizen limefanya mazungumzo na Balozi Mwapachu na imekuandalia taarifa na uchambuzi wa kina kuhusu kujiuzulu kwake. Ni habari kubwa ambayo inapatikana kwenye Thecitizen leo. Habari nyingine ni kuhusu mke wa rais wa zamani wa Afrika Kusini Mzee Nelson Mandela, Mama Graca Machel, ambaye ameambatana na rais wa zamani wa Ireland Mama Mary Robinson, ambapo wameitaka serikali ya Tanzania kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya ndoa za utotoni na kuongeza bajeti katika Wizara ya Afya. Na kwenye habari za michezo na burudani, Thecitizen na habari za kina kuhusu ziara ya timu ya Everton nchini Tanzania, ambapo jana imecheza na timu ya Gor Mahia kutoka Kenya. Kwa matokeo na uchambuzi wa kina kuhusu ziara nzima ya timu hiyo, gazeti la Thecitizen linakupatia.
Tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangalia gazeti la Mwanaspoti. Joseph Damas ambaye ni msanifu wa habari wa gazeti hili, yeye anatupa yale ambayo wameandaa kwa siku ya leo kwa ajili ya msomaji.
Katika gazeti lako la Mwanaspoti, kikubwa ni mechi ya jana kati ya Everton na Gor Mahia ambako Watanzania wengi walifurika kwa ajili ya kuangalia mchezo huo, lakini kikubwa Mwanaspoti inakuletea uchambuzi wa kina kabisa na kila kilichotokea katika ziara ya Everton hapa nchini, kuanzia maisha yao kwenye hoteli na maeneo mbalimbali waliotembelea. Vile vile katika swala la usajili, kipa Mkameruni wa Yanga amepewa siku kadhaa kwa ajili ya kujipanga ili kuona ni namna gani atafiti kwenye kikosi cha kwanza. Vile vile sakata la mabosi wa Simba linaendelea. Jana walikuwa katika mahakama ya Kisutu. Kwa undani zaidi Mwanaspoti litakupa nini kimetokea na hatima yao katika kesi hiyo.
Kufikia hapo tumefikia tamati ya MCL Magazetini kwa leo. Kwa taarifa hizi kwa kina zaidi, jipatie nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti, lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu ili kupata mwendelezo wa habari hizi. Asanteni na asubuhi njema.